Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool. Tunazo.
Mambo ya mitandao, ngoja kwanza tuone kunavyokucha, tunavuka daraja tunapolifikia. Lakini niseme tu kwamba wabunge mnaapishwa na spika, na karibu wote nimewapisha mimi mwenyewe hapa. Sasa wabunge wangu niliowaapisha, yani wala msiwe na wasiwasi, hakuna cha nini wala nini, vikao vya majungu hivyo yani havifanyi kazi. Eti mtu mmoja katika nchi hii anajifanya yeye ana mamlaka ya kufukuza wabunge anavyotaka. Hivi nani jina lake huyo? Hii haiwezekani bwana, haiwezekani hiyo biashara. Nitaishia huko huko tu, lakini sio Tanzania. Tanzania hii huwezi kujenga ufalme wa namna hiyo, unafanya unavyotaka, wabunge kushoto geuka sawa, kulia geuka sawa, haya inama, nyanyuka, yani haiwezekani. Mbunge ukipata mshahara lete sehemu fulani ya mshahara, lete huku. Yani wananchi mnachagua mbunge, mbunge anaenda kuwa mtumwa wa mtu kweli? Hata akihudhuria kikao cha bunge kwa sababu yeye hataki, basi adhabu yake ni kufukuzwa. Hilo jambo halipo duniani wala haliwezi kuwepo Tanzania, jambo la namna hiyo. Kwa hiyo endeleeni kuhudhuria, wale mnaohudhuria msiwe na mashaka, tutawalinda kwa sababu hakuna jambo lolote ambalo mnalifanya la kinyume na sheria, halipo, halipo kabisa. Na msajili, hebu angalie vyama vya namna hii, tazame vyama vya namna hii. Na ndio dalili hizi. Sijui kwa sababu anaona yeye mwenyewe Novemba harudi hapa, sasa anawaharibia wenzake. Mambo magumu haya, lakini si magumu kihivyo. Pia nikemee tabia za baadhi ya wabunge na baadhi ya watu kuwataja baadhi ya marehemu wetu walioondoka hivi karibuni miongoni mwetu kwa kusema wamekufa kwa sababu ya ugonjwa huu au ule au ule. Tabia hii ni tabia ya ovyo sana. Watanzania tuko hivyo. Hilo jambo ni jambo linaachiwa familia. Mnaumiza familia za watu kwa sababu ya political mileage, ujinga mtupu. Tumefika huko kweli? Fulani kafa hivi, fulani. Tabia gani hizo? Hamwezi kuheshimu hata marehemu, hata wenzenu mliokuwa nao humu bungeni. Yaani mtu akishakuwa tu mpinzani wa chama fulani anafikiri yeye ana tiketi ya kuropoka tu. Hata misingi, mila, desturi, utamaduni hakuna. Vitu vya ajabu sana. Tuwaachie watoto marehemu, ndugu wa marehemu wabaki kwa amani. Wana mengi ya masikitiko kutokana na ndugu zao, wazazi wao kuweza kuondoka hapa duniani. Ni mpango wa Mungu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini tusivuke kwenda ambako hakutakiwi kwenda na kushangilia sana kila mtu akifariki, wao ni sherehe kwenye mitandao huko. Niendelee kuwapongeza sana wabunge ambao wameendelea kuhudhuria bunge hili la bajeti wote, na nawatia moyo muendelee, na kesho tutatoa orodha, maana kesho tunapiga mstari ya wale ambao hawajatii maelekezo ya kiti hadi sasa, na kwamba maelekezo yale bado yako pale pale, kurudisha zile fedha kwa wale ambao hawajatii, na watakapokuja lazima kila mmoja awe na clearance certificate ya kwamba amepimwa COVID-19 na ameonekana ni negative. Vinginevyo kesho tutatoa orodha, vinginevyo hautapokelewa, haitakubalika kabisa. Maana wengine wanafikiri spika akiongea hapa ni masiara. Spika anaongoza bunge kwa kufuata kanuni, katiba, sheria, utaratibu, utamaduni na maamuzi ya maspika wengine, na maamuzi ninayotoa hapa ni maamuzi ambayo yatatumika nami na hata watakaofuata baada yangu. Ruling niliyotoa na nairudia, maana wengine wanauliza Ndugai wewe ni nani? Swala sio Ndugai, swala ni spika. Narudia tena ili wanielewe vizuri, kwa sababu hivyo ndivyo itakavyokuwa. Hatulumbani hapa, sio masuala ya kulumbana. Na hii itatumika sasa na hata siku zijazo kwa vyama vyovyote vyenye kufukuza wabunge, vyovyote.
Ambao ni wanachama wao, kwa kutumia dirisha la wanachama wao wanawafukuza watu ambao hao wanaofukuzwa ni wabunge. Wanapaswa wanapomwandikia barua spika, ambayo ni busara pia kumnakilia msajili wa vyama vya siasa, lakini hata asipopeleka huko si neno, lakini ni busara kufanya hivyo. Lazima barua hiyo iambatane na katiba yao, iambatane na muhtasari au mihutasari ya vikao vilivyohusika katika kuwafukuza wabunge hao, kwa sababu kwa kufanya hivyo inarahisisha kazi yangu ya kutenda haki, ili kuweza kuona je, kweli haki imetendeka, kabla na mimi sijaweka baraka zangu, nisije nikawaonea watu kwa sababu ambazo hazina mbele wala nyuma. Na katika kufanya hivyo wajue lazima nitashirikiana na msajili wa vyama vya siasa. Sasa kama sina hivyo viambatanishi hivi, mimi nitajuaje hiyo kamati kuu ndo kamati kuu ya chama fulani? Anayejua ni msajili. Sasa lazima nipate nakala zile niweze kuona, ili niwaite na hao wabunge husika niwaambie, jamani, ninayo maandishi hapa yanayosema kuna hiki na hiki na hiki, mnasemaje? Ili nao wajitetee mbele yangu niweze kutoa uamuzi. Vinginevyo haiwezekani tu, kwa sababu eti fulani anataka jambo fulani halafu ikawa haiendi hivyo. Ni masuala ya haki. Masuala ya haki yanataka utaratibu ulio. Hili litatumika kwa mimi na litatumika kwa maspika wanaofuata. Anayeandika aambatanishe vitu hivyo. Katiba hizi zinabadilika badilika. Uniletee katiba ambayo ndio inafanya kazi wakati huo. Ndio maana nikasema ile ambayo ni prevailing uiambatanishe pale. Kwa hiyo wale wenye nia hizo, mnaogopa nini kuambatanisha hizo nakala za vikao vyenu? Kwa nini mnaficha ficha? Kuna nini ndani yake? Mbona ni jambo rahisi tu. Mnaniletea mimi nafanya kazi yangu, wala haina shida. Nimepokea barua ya Bwana John Mnyika, katibu mkuu wa CHADEMA, akimwandika katibu wa Bunge. Barua hii anasema kwamba tusimtambue Mheshimiwa Cecil Mwambe kama mbunge na asipate stahiki zozote. Lakini barua yenyewe jinsi alivyoiandika ni fupi, niwasomee tu. Anasema Bwana Cecil Mwambe alikuwa mbunge wa jimbo la Ndanda aliyekuwa amedhaminiwa na CHADEMA. Hata hivyo, mwezi Februari mwaka huu alitangaza kupitia vyombo vya habari kwamba amehama chama hicho. Hivyo basi, kwa mujibu wa ibara ya 7(1)f ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekoma kuwa mbunge na ameacha kiti chake katika bunge. Kwa hiyo bunge lisiendelee kumpatia stahiki zozote na kadhalika. Sasa namshangaa Mnyika kwa sababu hayo maneno anayosema alipaswa aambatanishe na barua ya Mheshimiwa Mwambe inayothibitisha haya anayosema, hakuambatanisha. Pili, mimi sina barua ya Mwambe ya kusema kwamba kaacha ubunge kwa hiari yake mwenyewe. Na kama ni chama hiki kimechukua hatua, sina viambatanisho vinavyoonyesha vikao halali vilivyofanya maamuzi hayo. Kwa hiyo hii barua haina maana, haina mantiki. Na kwa nafasi hii nichukue nafasi hii kuwaambia wabunge wote na including wabunge wa CHADEMA na wengine wanaotishwa tishwa huko, msibabaike, msiwe na wasiwasi. Mnaye spika imara, atawalinda mwanzo mwisho. Habari ya ukandamizaji na ubabaishaji hauna nafasi hapa. Fanyeni kazi zenu kwa kujiamini, mmeaminiwa na wananchi, fanyeni kazi zenu, wala msiwe na wasiwasi. Pia nimepata nakala ya hukumu. Spika alikuwa na mwanasheria mkuu wa serikali walikuwa wameshtakiwa na Bwana Tundu Lissu kwenye shauri la maombi kwa Mahakama Kuu namba 42 la mwaka 2019. Nimearifiwa kwamba mahakama imetupilia mbali maombi hayo ya Bwana Tundu Lissu, tena kwa gharama. Kwa hiyo huko aliko ajiandae kulipa Kulipa maneno huku Tanzania. Pia tumeona kupitia mitandao na vyombo vingine vya habari maelezo ya au tangazo la CHADEMA kutoka kwa mwenyekiti wake Bwana Freeman Mbowe akiwa na nafasi ya kiongozi wa upinzani, akiwaelekeza wabunge wa chama hicho humo bungeni wasihudhurie vikao vya bunge kwa muda wa wiki mbili. Nimeshangazwa sana na tangazo lile na nimesikitishwa kweli kweli, kwa sababu hana mamlaka hayo ya kuitisha utoro na mgomo kwa wabunge kwa wiki mbili. Anajaribu kuwa kama prefect wa shule ya sekondari hivi. Yaani haya mambo nayakumbuka enzi hizo, tunagoma, sijui chakula kimefanyaje. Yaani bado anaendesha mambo kisekondari kabisa. Huwezi kufanya mgomo wa namna hiyo kirahisi rahisi tu. Haiwezekani. Na taarifa nilizonazo, japo wameambiana wakae Dodoma hapa, wako wanazurura nchi nzima. Wanazurura zurura tu huko, wanazagaa zagaa huko. Ni tamke rasmi kabisa kwamba barua hiyo si halali kwa maana ya sisi bunge hapa. Kwa hiyo hatuitambui, haina nafasi. Wabunge hao popote pale walipo warudi bungeni haraka sana kuendelea na kazi zao. Sasa wale watakaoendelea na huo mgomo wajue baada ya hizo wiki mbili zao kuisha, hawatapokelewa hapa bungeni isipokuwa kama kila mmoja wao atakuwa amefanya vipimo vya COVID-19 na kupata clearance kwamba hawana matatizo. Kwa sababu sisi tuko hapa, wao wanazurura nchi nzima, hatuwezi kujua nani anarudi salama. Kwa hiyo itabidi wapate vipimo kwanza kabla hawajakanyaga geti la bunge kuingia hapa, na haya ndio maelekezo. La pili, wabunge hawa ambao ni watoro huko mikoani waliko, na wananchi wawatambue hivyo, walipokuwa wanaondoka walikuwa wamekwisha kulipwa fedha za per diem kwa wiki mbili kuanzia tarehe 1 mwezi Mei hadi tarehe 17 mwezi Mei, jumla ya shilingi milioni 110 na 160,000 kundi hilo kwa ujumla wake. Kwa hiyo ukiondoa hawa ambao wameamua kuendelea na vikao hivi ambavyo hatutawadai, lakini nawaagiza wabunge hao kuanzia Freeman Mbowe mwenyewe kurudisha shilingi milioni 2,040,000 aliyolipwa, na wenzake wote hawa kurudisha milioni 2,040,000 ambayo kila mmoja wao amelipwa, kwa vile huu ni utoro wa hiari na hizi ni fedha za wananchi. Kwa maneno rahisi ni wizi na ni mfano mbaya sana kwa viongozi, kwamba unachukua fedha, unalipwa fedha za wananchi maskini hawa uwafanyie kazi yao, wewe unaondoka, unatoroka, unajiwekea migomo ambayo haina kichwa na mguu, lakini fedha ile iko mfukoni, ndio unazurulia huko nchini. Kwa hiyo irudishwe hii fedha milioni 2,040,000 kwa kila mmoja wao, lakini kuna waliolipwa milioni tatu tatu. Mheshimiwa Catherine Ruge milioni 3 rudisha. Mheshimiwa Devota Minja milioni 3, milioni 3 Mheshimiwa Joyce Mukya milioni 3, Mheshimiwa Roda Kunchela milioni 3, Mheshimiwa Zainab Musa Bakari milioni 3, Zubeda Hassan Sakuru na wengine wote waliobaki milioni 2,040,000. Maagizo yangu ni nini? Hawa kila mmoja wao arudishe hizi fedha. Atakayefika getini anapohesabu mgomo wake umeisha bila kuwa amerudisha fedha hizi, hataingia katika eneo hili na hataweza kumpokea. Na baada ya tarehe hizo wiki mbili walizojiwekea hizo, kama watakuwa hawajarudisha fedha hizi, basi nitapeleka orodha hii katika vyombo vya ulinzi na usalama. Litakuwa sasa ni jambo ambalo sasa Mwanasheria mkuu wa serikali atatusaidia kuona linakwenda kwenda vipi, lakini mimi kwa hatua kama spika, hawa warudishe kwanza fedha hizi ambazo ni wizi haraka sana katika akaunti ya bunge, vinginevyo hatutawapokea hapa. Kwa hiyo masharti hayo mawili, watakuja kwanza wawe wamerudisha hizi fedha, lakini la pili wawe na clearance ya COVID-19 ndio wakanyaga kwenye geti la bunge, na hatua nyingine zitafuatia, kwa sababu wao si wababe bwana, na wako mwisho mwisho hapa, wajua wanacheza na moto. Yanayofuata yanafurahisha zaidi kwa kundi hili. Basi kwa vile shughuli ni hiyo ambayo mnaifikiria, na niase tu vyombo vya habari, muwasikilize vizuri wabunge, muwatendee haki badala ya kupotosha potosha taarifa kwa lengo maalum. Na hata tukimwambia atueleze hapa ni chombo gani, utakuta ni vyombo vile ambavyo vina nia mbaya. Kwa hiyo vyombo vya habari tuwe makini sana, na hasa mitandao yetu pia. Serikali wenzetu, mitandao imekuwa ni mahali ambapo watu wanafikiri wanaweza kumdhalalisha mtu yoyote, wanaweza kufanya chochote. Hili eneo lina matatizo sana. Kwa mfano pia jana kuna tangazo fulani lilitoka la majina mengi kwamba limetolewa na TRA. Katika majina yale mengi ya wizara mbalimbali yako na majina ya wabunge wa bunge la 11 lililomaliza muda wake. Nafikiri mliliona waheshimiwa kwenye mitandao huko. Kumbe lengo lao kumfuatilia mtu mmoja tu wanayemtaka wao, kuonyesha kwamba ana madai fulani bungeni. Lakini orodha imetolewa ndefu, na wakaanza kumshambulia spika mle na kuchonganisha na kadhalika. Niseme tu kwa wote walioguswa, tangazo hilo ni la uongo. Ni tangazo lilikuwa mwaka 2018 huko nyuma, na malipo hayo yalisharekebishwa. Na niwaambie wabunge ambao wamemaliza muda wake, manake wengine hali mbaya huko sasa, walipoona lile tangazo, simu ya spika imejaa, bwana tuna madeni tunadai kwako bwana. Hakuna anayedai bunge, hakuna. Hakuna. Katika chombo ambacho kinafanya kazi vizuri, kimojawapo ni bunge jamani. Kweli kabisa. Bunge awe ni mbunge wa upinzani, sijui wa wachache, sijui wa wengi, hakuna anayedai. Awe aliyekuwepo, aliyekuwepo kabla ya kabla, hakuna anayedai. Na kama mtu ameishiwa huko Ulaya au wapi, si aseme tu, kuliko kusingizia bunge kila wakati kwamba kuna madai. Hakuna anayedai, hayupo. Na hata huyo mtu wao alilipwa kila kitu, ila malipo yake alipokwenda benki, benki walichukua zote. Unajua watu wengine wanataka kila wakati mje na vitu kumuumbua mtu. Kwa nini mnaamini amini vitu ambavyo havipo? Bunge ni moja ya chombo ambacho hakimuonei mtu. Kama mtu ana madai yoyote, unafuata utaratibu, hakuna shida. Bunge haliko hivyo, hatujawahi kuwa hivyo sisi hata siku moja. Hatumuonei mtu kwa sababu sijui ametoka wapi au imekuwaje, hapana, hatufanyi hivyo. Kwa hiyo wale wa mitandao tunaomba sana mlipe heshima bunge, na kama mtu mmoja ana mambo yake, hayo ni mambo yake, na anapaswa kufuata channel zilizopo ili kutatua. Na upande wa serikali haidaiwi chochote katika lile tangazo. Ni tangazo la zamani na lilishakuwa sorted za zamani hizo, halituhusu hivi sasa wala halipo. Hata Wizara ya Fedha nadhani tangazo lao ni hivyo kwamba ni la zamani na si la sasa, maana ni la 2018. Walichofanya kwenye tangazo lile hawajaweka tarehe, alafu wanalitoa mara kwa mara, alafu watu wanaondoka scot free. Anachanganya umma, hafanyi chochote, alafu siku nyingine tena hafanyi chochote tena, wengine wanajiita wachungaji sijui na nani, yani unashangaa kabisa. Lakini huko mbele tunavyozidi kwenda, baadhi yao tutaanza kuwaita. Kamati yetu ya maadili iko pale pale, tumevumilia kutosha. Baadhi yao tutaanzana nao sasa kwenda nao sambamba, maana tunakaribia kuchoka hii hali ya kupakana pakana matope kusikokuwa na mbele wala nyuma. Tunaomba wajue taasisi ya bunge na namna ya kujidefend. Wawe makini sana na taarifa zinazohusu bunge, hasa za upotoshaji.
Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcon na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali zisizopauka wala kupata kutu na zenye rangi tofauti tofauti kuleta muonekano mzuri wa nyumba yako. Kazi zetu zote huzingatia viwango vya kimataifa, uimara na usalama wa watumiaji. Sikia, una design yoyote unayotamani kufunga kwenye ngazi au balcon zako? Tupo kukusaidia. Tupige leo kupitia simu nambari 0711733332.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.